Abubakar Asenga, jiandae Mheshimiwa Amandus Julius, Mheshimiwa Midimu.
Asante sana.
Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii adhimu Torhan ya kuchangia ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na kwa makadara yake Mwenyezi Mungu jalia, natoa shukrani jelele, shukrani tumbitumbi kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi, rais wake na viongozi wote wa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, kama walivyosema viongozi mbalimbali, nami nataka kusimama hapa kukiri mbele zako, mbele za Watanzania na mbele za Mwenyezi Mungu kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, anafanya kazi kubwa ya maendeleo ya nchi yetu. Na lazima tuelewe kwamba maendeleo ni mchakato. Mpaka mwisho wa dunia tutaondoka duniani, tutafariki, bado harakati za kimaendeleo zinaendelea. Leo Marekani wana miaka zaidi ya 200, mjadala wa bima afya hujaisha. Sasa wasitokee watu wanaotaka sisi saa 2 asubuhi kila bomba litoe maziwa, hiyo haitawezekana. Sasa ili yamkini kwamba nataka kuomba maendeleo, lakini ni vizuri kushukuru na kusema kiufupi mambo machache ambayo tuliahidi katika jimbo la Kilombero, halmashauri ya mji wa Ifakara, na yote yameshakamilika katika miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nyinyi mnafahamu tulikuwa na mambo makubwa pale, hata kama yapo TAMISEMI, swala la lami kilomita 67 imebaki kilomita 2. Tuna kiwanda kipya cha sukari, tuna mradi wa umeme bilioni 23, tumejenga sekondari 6, zahanati 8, barabara za lami za mitaa, hospitali ya halmashauri tangu wilaya imeumbwa mwaka 72 ndio tunajenga sasa hivi, vituo vya afya, tunaanza barabara ya lami ya Ifakara Mlimba, mradi wa maji wa Kiburubutu bilioni 43, tumepata mahakama mpya ya wilaya, tumepata kituo cha polisi kipya cha wilaya na kadhalika na kadhalika. Hizi ni ajenda kubwa ambazo zilikuwa Kilombero, sisi tumezifanya, sisi sio malaika, lakini tulioahidi serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya. Sasa wale ambao wanaumia umia tunavyomshukuru rais wetu, wao wanavyomshukuru kiongozi wao, mbona sisi hatuumii? Wanavyosema kamanda tuvushe. Hata kama kamanda anabadilisha katiba anakaa miaka 20, wanasema tuvushe tu, sisi mbona hatuumii? Na mimi Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kumaliza hiyo shukrani leo hapa kwa kunukuu, maanake inawezekana sisi tukinukuu hapa tunanukuu tu viongozi labda wastaafu wa CCM, tunanukuu tu viongozi wengine wengine, tunaacha kunukuu viongozi wengine wakubwa katika siasa za nchi yetu kama vile Freeman Mbowe. Nataka kunukuu maneno ya Freeman Mbowe aliyatoa mwaka 2023, na hapa sasa naanza kunukuu. Akiwa Mwanza, Freeman Mbowe anasema, leo niwaambieni kitu Watanzania, tumetoka serikali ya awamu ya 5, tumeona uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia. Huyu mama ni kiongozi makini, Mheshimiwa Samia ni msikivu, Mheshimiwa Samia ni mvumilivu. Nawaambia ukweli hata kama mtasema nimelamba asali potelea mbali, anaongoza nchi yetu vizuri, anaupiga mwingi sana. Sisi kama wapinzani lazima tuseme na tukosoe, ila Samia ni jembe. Mkumbuke kwamba mimi ni Mbowe, sio rahisi kupongeza kiongozi wa CCM, lakini kwa Samia napongeza. Ni muhimu sana maneno haya yakatengenezewa bango yakawa yanawekwa hata barabarani huko, ili wananchi wetu waweze kujua kwamba kuna viongozi wanakiri kwamba Dr. Samia ni rais wa kweli kweli. Sasa baada ya hayo naanza kusema machache kuhusu jimbo langu la Kilombero, halmashauri ya mji wa Ifakara. Mheshimiwa Waziri na viongozi wa TAMISEMI mlio hapa, mkiniuliza mimi mtataka kunisaidia nini? Nafikiri mmeona hali ya mafuriko. Hakuna mtu amepanga mafuriko. Hakuna binadamu amesema lete maji leo ya karibu yakaathiri wananchi. Lakini mafuriko yamekuja yametuathiri. Kwa hiyo mkiniuliza mimi vitu vitatu vya kunisaidia vya haraka, kwa sababu mambo ni mengi, nitakwambia cha kwanza ni TARURA, barabara, barabara, barabara za mitaa. Na Mheshimiwa Waziri, mimi nilisema kwamba kwa sisi ambao tuko Morogoro chini kule bondeni, ili barabara zetu ziweze kupitika vizuri wakati wote, lazima uichonge, uijaze kifusi, uiwekee makaravati. Sasa unaonekana nchi nzima kuna uhitaji wa barabara, lakini tazameni maeneo yaliyoathirika kwa kiasi kikubwa. Ifakara tumeathirika karibu kata, halmashauri ya Ifakara kata zote 19, hali ni mbaya. Juzi nilikuwa kule Msola Station, Kidatu, Sanje, Mkula, Mangula, Mwaya, Kisawasawa, Kiberege, Zinginali, Kibaoni, Mbasa, Viwanja 60, Katindiuka, Mlabani, Lipangalala, Ifakara, Lumemo na Michenga. Kata zote 19 hali ni mbaya kutokana na mvua nyingi tunazozipata na mafuriko.
Lakini yale mafuriko na hali tunayoipata haigusi kwenye zile barabara ambazo zimewekwa changarawe, zinapitika na wananchi wanatumia. Changamoto ni kwamba baadhi ya sehemu kuna mashimo makubwa, barabara za mitaa zile hazipitiki. Na mimi Mheshimiwa Waziri nilitoa ushauri ambao ushauri huu kama bunge tushai kuutoa katika Wizara ya Maji na Wizara ya Kilimo. Tukasema Wizara ya TAMISEMI kupitia TARURA, angalieni modo ya kununua vifaa, miundo vifaa, sijui mnahitaji ya magreda, excavator, rola na tipa. Kwa baadhi ya wilaya mkabidhi kwa TARURA. Nimepiga hesabu inaweza kachukua miaka 10 barabara zetu zote za kata 19 kuwekwa kwa changarawe tu kwa hizi fedha tunazozipata. Lakini Ifakara tuna kifusi kizuri ambako tunajenga barabara ya lami kwa kifusi chetu, kwa kokoto zetu. Mnaweza mkafanya special case wilaya ya Kilombero mkatupa vifaa ambavyo ni 1.5 billion. Grader, excavator, tipa, shindilia. Mkakabidhi TARURA, mkaweka na mtaalamu wa mitambo wa kusimamia pale. Maana sisi tuna ma V8 wa viongozi wa serikali na magari hayafi, lakini ukitaka kuleta hii modo watu wanakuambia kwamba nani atatunza, greda zitakufa, sijui nini na nini. Nimesema hii modo ni nzuri, toeni mifano. Kwa mfano wilaya ya Kilombero tupatieni hivi vifaa. Mfuko wa jimbo, kiongozi yote mwenye pesa anaweza akaweka mafuta kwenye greda, akachonga barabara, akaweka mafuta kwenye tipa ya TARURA, akachukua kifusi pale cha Kibaoni, akaenda akajaza kwenye barabara hizi. Kuliko kusubiri miaka 10 kwa hii bilioni moja, bilioni moja na nusu tunayopewa, ikachukua miaka 10 kumaliza barabara zote 19. Nimesema hii ni modo ni nzuri sana, tunaomba sana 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 mjaribu kuifikiria, vinginevyo mtupe basi fedha za kutosha tumalize changamoto hii ya barabara. Nimesikia wizara inasema kwamba mtanunua magari. Namwombea gari Mheshimiwa DC wangu Dastan Kiobia, wakili msomi. Anafanya kazi nzuri sana kushirikiana na viongozi wake. Hana gari. Wilaya ya Kilombero ni kubwa kuliko mkoa wa Mtwara. DC mara iko huku mara iko huku, gari lake bovu. Na nashukuru sana TAMISEMI imetuletea mkurugenzi mpya Bi Zara Michuzi. Amekuja juzi ya miezi.
Taarifa.
Amekuta mapato asilimia 31,
Taarifa.
Taarifa.
ameshafikisha asilimia 68 sasa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimwambie mchangiaji, nimpe taarifa. Mkoa wa Mtwara ni mkoa mkubwa, hauwezi kulinganisha na kijiji chake. Kwa hiyo aombe gari kwa niaba ya kwake, asilinganishe na mkoa wa Mtwara.
Mheshimiwa Abubakar.
Mheshimiwa, sijasema mkoa wa Mtwara ni mdogo kwa dharau, ila anasema kwa namba za kilomita za mraba. Wilaya ya Kilombero na bonde la Kilombero ni kubwa zaidi kuliko sio mkoa wa Mtwara peke yake, mikoa mingine mingi tu. Kwa hiyo mkuu wa wilaya yetu anatakiwa kufika maeneo yote hayo, na kwa kweli gari lake lina matatizo. Kwa hiyo nimekuwa nashukuru hapo kuhusu mkurugenzi Bi Zara, ameanza vizuri, alikuta 31% ya mapato ya halmashauri amepeleka 78. Changamoto ni barabara, hawezi kufika maeneo yote. Na kwa mara ya kwanza naona mkurugenzi wa halmashauri amekuta milioni 180 za kwenda kununua gari ya mkurugenzi, akazibadilisha zile pesa akaenda kununua pikipiki 19 za watumishi wa halmashauri. Sijawahi kuona za watendaji wa kata. Sijawahi kuona mkurugenzi mwenye moyo kama huu. Kwa hiyo wakati mwingine tunapolalamikia hawa watumishi ni vizuri kuwapongeza wanapofanya vizuri na wanafanya mambo kama haya. Mheshimiwa Waziri, kwa haraka haraka nimeona kengele imegonga, nataka kuuliza kuhusu miradi ya TACTIC. Sisi tumo na tuliambiwa mwezi wa 7 itaanza. Soko la Ifakara, soko jipya la Ifakara mjini linaanza lini? Mtuambie hapo. Stendi mpya ya halmashauri ambayo kwenye mradi wa TACTIC inaanza lini? Lakini ombi langu lingine ni kuwaomba viongozi mnapopanga ratiba mkumbuke kuja Morogoro chini kule, Kilombero, Malinyi, Ulanga, Mlimba. Msiishie hapo Morogoro mjini tu, pangeni ziara zenu mje kule chini. Siku hizi kuna lami, unateleza tu kutoka Mikumi, Morogoro Mikumi unakuja Kilombero, unafika Ifakara kwa lami. Matatizo yako Mlimba huko Ulanga na Mlimba huko ndio shida ya barabara, lakini kwetu Ifakara pale unafika vizuri sana. Kwetu naomba sana mkipanga ratiba muweze kuja kule ili muweze kuwasaidia wananchi wetu. Naomba serikali tusaidie gari la usimamizi shirikishi la afya. TMO wangu ana gari. Halafu Ifakara ni halmashauri lakini jimbo ni Kilombero. Hapa kuna mgongano unatokea sana hapa. Ndio maana hata ambulance yetu imetolewa ikapelekwa tena kwenye jimbo lingine. Naomba mkumbuke kwa kuandika halmashauri ya mji wa Ifakara, TMO wangu hana gari shirikishi la halmashauri, halmashauri nyingine imezipata. Naomba serikali na TAMISEMI mnisaidie kumalizia zahanati ambazo tumejenga na wananchi ya Ifakara, zahanati ya Kikwawila, Sululu, Lungongole na Msola Station. Watendaji mkipata mtupatie watendaji, hatuna watendaji wa kata na mitaa.
Asante, asante, muda wako umekwisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, naunga mkono hoja, asante sana.
Mheshimiwa Amandus.